Isitoshe apewe kesi ya uhaini.
Hebu watazamaji na wasikilizaji wa Wasamalia Media tumsikilize. Hebu lete vitu Profesa Mandela.
Apewe kesi ya uhaini.
Weka vitu Profesa Mandela tusikie.
Na isitoshe huyu shabiki, sio sisi wataenda kumsikiliza. Shabiki akasema kwamba kama kuna mtu anauza bomu, kama kuna mtu anauza bomu, basi mimi kwa mujibu wa shabiki, sio Wasamalia Media, kwamba aniuzie mimi nikalipuke na Murtaza Mangungu.
Kwa mujibu wa shabiki, sio Wasamalia Media. Sawa. Hebu weka kwa faida ya wasikilizaji.
Ngoja tumsikilize hapo.
Weka tumsikilize.
Kwenye uchaguzi, ina maana kiongozi leo anawaza uchaguzi baada ya kuanza timu. Kwa hiyo ina maana Mangungu sasa hivi kwenye timu hii afai, hatufai hata hatufai kabisa. Na mimi nasema kama kuna mtoto anauza bomu, ani mimi nitanunua kwa gharama yoyote. Mimi niende kwa Mangungu, mimi nilipuke naye, niondoke naye.
Anataka kujitoa muhanga.
Umeelewa? Yaani niko tayari kwamba kama kuna mtu anauza bomu kwa hela yoyote, mimi nitanunua bomu. Unaelewa? Mimi nitajifunga, mimi niondoke na Mangungu.
Anataka kujitoa muhanga.
Usikute hapo analo atalipuka jamani, mimi nasubiri.
Bwana, kumekucha. Bundi wana kiu ya kujua leo Bundi ametua wapi?
Bundi sio ametoa wapi, ni mwendelezo wa Bundi kubadilisha viunga katika mitaa ya Msimbazi.
Kupepea pale pale.
Anabadilisha viunga. Anatoka ghorofa ya kwanza anaenda ya pili, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo Bundi anajulikana na makazi yake ni
Kwa sababu kama Mangungu si anauza
Anajulikana makazi yake.
mitaa ya Msimbazi.
Anajulikana makazi yake.
Mitaa ya Msimbazi.
Bwana, kwa taarifa tu za siku ya jana, baada ya mtengeneza yule anatengeneza nini? Big Borkon
Ice cream.
ice cream lamba lamba, baada tu ya kumlambisha mnyama Simba tena kwenye machinjio yake kwa Mkapa, ambako yeye anasema hatoki.
Lamba lamba. Kwa Mkapa. Kwani mnyama huwa anakulaga lamba lamba?
swali anasema
Jana kalambishwa, jana bwana, jana amelambishwa asali.
Mnyama anakula nyama, Profesa. Wanasema akikosa nyama huwa anakula majani. Jana amekula chapati za Bakhresa.
Jana amekula chapati.
Astaghfirullah.
Bwana, sasa basi tusiwe wanafiki, kwa sababu mnyama Simba jana baada ya kupigwa na watu wa lambalamba pale Chamanzi pale, amekula bolkon tena, amelazimishwa bolkon hizi mbili za baridi.
Amekula bolkon. Za baridi.
Sasa baada sasa ya mpira kutamatika, pila biliani, dakika 90 za mchezo, mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kutoka ndani ya machinjio ya Simba kutoka nje, kauli za mashabiki, Bundi Bundi jana saa 2 usiku ametua kwenye mjengo wa mwenyekiti Mangungu, Murtaza Mangungu.
Dakika 90 za mchezo kukamilika. Nje ya Lupaso. Bundi. Profesa, acha bwana. Acha bwana profesa bwana.
Bwana, na mashabiki wanasema kwamba hawamtaki tena kumuona hata na isitoshe wamezidi kuingia ndani mpaka semaji msaliti ni chawa wa klabu fulani.
Mangungu. Mpaka semaji wanasema msaliti, sio mwenzetu, aondoke. Au semaji Profesa ndo lile jasusi anosemaga yule msemaji wa upande wa pili Ali Shabani Ramadhani Kamwe, au msemaji ndo jasusi?
Ali Shabani na Ali Shabani Kamwe bwana amefumbua picha ambayo ya kiongozi nguli kwelikweli kwenye klabu ya Simba akivaa jezi ya Yanga.
Hey. Acha bwana.
Yeah.
Acha bwana.
Kwanza shabiki mmoja bwana amemwambia Mangungu, hatutaki kukuona mwenyekiti Murtaza.
Mangungu mwenyekiti ambaye BMT walimwongezea minyama kuwa tena mwenyekiti wa bodi tena,
Wamemwongezea minyama ya kuku, tena kuku wa kienyeji kaongezewa minyama. E bwana, kweli mwenye nacho huongezewa kingine.
hawamtaki tena, uongezewa kuwa nacho.
Sasa shabiki wa Simba hapa, shabiki kwelikweli nguli, ametamka kwamba Murtaza Mangungu katua kwa Mangungu.
Nguli anasemaje? Bundi katua kwa Mangungu.
Sasa Kwani kuna haja gani ya kuweza kung'ang'ania mahali ambako watu hawakutaki?
Hapana, unajua Profesa Mandela, ukisema kung'ang'ania mahali hawakutaki unakosea Profesa.
Murtaza Mangungu ukimtazama sasa hivi Sikosei,
kwa sababu Mangungu hajajiweka Simba.
Hawa ndo wenye timu.
Mangungu wale ndio wamemweka Mangungu wenye timu.
Hao ndio wameweka Mangungu
kwa kula nyingi. Kwa kula zilizotosha. Mangungu amechaguliwa kwenye mkutano na uchaguzi mkuu halali wa klabu ya Simba. Hakuwa peke yake, alikuwa na wapinzani, lakini baada ya uchaguzi kukamilika na kusha akaibuka kudedea. Hajajiweka Mangungu. Walimuweka kwa mujibu wa katiba. Kura zao, mtazamo wao na maoni yao ndio umeweka Mangungu. Ndio maana juzi ama wiki mbili zilizopita katika ukumbi wa Diamond Jubilee aliwahi kuambia wanachama kwamba tukutane kwenye uchaguzi kama mnitaki, lakini maana mliniweka nyinyi.
kama mnitaki,
Sasa kama mnataka kuniondoa basi kula hizo zilizoniweka zisitoshe tena wakati huo, tukutane kwenye uchaguzi.
Kwani kujiuzuru hamna?
Kwa nini ajiuzuru sasa? Kwa nini ajiuzuru? Timu imecheza finali Confederation mwaka jana, kombe la kafu, finali. Timu imepanda viwango vya FIFA, vya kafu, viwango vya kafu lenki. Simba Sports Club sasa hivi wako nafasi ya 5 kwa ubora.
Sasa kwa mujibu wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanasema kwamba wamenunuliwa na GSM.
Hapana.
Aya.
Hapana.
Taarifa ziko hapa bwana.
Mimi nakataa.
Nilete, nizishushe.
Hizo ni taarifa lakini hakuna, hazina uhakika na uthibitisho. Nani anaweza kuthibitisha kwamba Mangungu amenunuliwa na GSM? Kuna mtu anaweza ana ushahidi? Ana ushahidi? Au kwa sababu Simba imefungwa na Azam goli 2-0 ndio yanatokea haya?
Kwani kilichowafanya mpaka kutafuta wadhamini wengine? Ngoja kwanza.
Hapana, wamwache Mangungu.
Kilichowafanya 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 viongozi wa ngazi za juu kabisa za klabu ya Simba, huenda kwamba viongozi labda wanaosimamia masuala ya michezo kutangaza nafasi mbili za wawekezaji ukiachana na Mo, ile mipango inasemekana bwana Murtaza Mangungu ile mipango yeye ndo kaifanya ili aweze kuchukua fedha.
wamwache bwana. ni mwenyekiti wa Simba, wamwache amalize muda wake. Hapana bwana Profesa, labda nikufahamishe vizuri, nisikilize vizuri.
Kwa mujibu wa mashabiki.
Sasa nisikilize mimi, kwa mujibu wa kanuni na utaratibu ya uwekezaji na kubadili katiba ya Simba kuingia katika mabadiliko. Nisikilize vizuri Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT.
na kusikiliza. BMT
ndio waliosema wao kwa mujibu wa ile translation, mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, Simba inatakiwa hii na wadhamini watatu, sio wanachama wa Simba, sio Mangungu, ni BMT ndio inatoa maelekezo, na maelekezo yalitolewa juzi wiki mbili tatu zilizopita, na ndio ambayo haya maelekezo yaliyompa minyama mwenyekiti Murtaza Mangungu kwamba kwa kuwa mwenyekiti wa Simba ana 51% ya wanachama na yeye ni mwenyekiti wa wanachama, basi kwa utaratibu wa sheria hizi za translation, basi yeye pia ndiye anatakiwa awe mwenyekiti wa bodi, na pia mwekezaji asiwe mmoja.
Sasa hapo hapo inakuwaje mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yeye hajachangia hata shilingi 100 yake pale kuiweka kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya maendeleo ya wanasimba? Wanakuja wawekezaji wanatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuifanya Simba iweze kufika kwenye hatua nzuri, alafu yeye sasa ni mwenyekiti tu amewekwa pale na wanachama awe juu ya wawekezaji.
Sio Murtaza Mangungu anayetaka kuwa juu ya wawekezaji, bali
yes, na anakuwa msimamizi wa wale
taratibu za nchi, taratibu za nchi.
Kwa hiyo
Baraza la Michezo Tanzania BMT ndicho chombo kinachosimamia na kutafasiri sheria za vyama vyote vya michezo Tanzania, ikiwemo Simba Sports Club ambao ni mwanachama wa BMT, wamesajiliwa pale. Kwa hili baraza la michezo ndio linatoa utaratibu wa hii mipango ama hizi kanuni na taratibu za kuongoza vilabu, si tu wa michezo, Nikimaanisha vya michezo ya mpira wa miguu, hapana. Mpaka ngoma BMT wao wanatoa utaratibu huo. Mpaka ngumi.
Eh?
Haki ya Mungu nakwambia.
Sasa
Kwa hiyo ni walezi wa michezo yote Tanzania. Sio Mangungu wanamuonea.
Wanamuonea.
Wanamuonea. Huu ni utaratibu kwa mujibu wa Baraza la Michezo Tanzania. Ikumbukwe hivyo, hajaweka Mangungu wala hajapendekeza Mangungu. Wasimuonee Murtaza Mangungu bwana. Waende kulalamika serikalini ambako BMT ndiko imetoa utaratibu.
Sasa mbona Bundi anaendelea kuzunguka kwa Murtaza Mangungu pale nyumbani?
Huyu Bundi anazunguka kwa sababu Jafeti Kitambala bana Kongo, mtu ya Kongo ndio kasababisha Bundi kulia.
Huyu Bundi anataka nini sasa? Ha?
Si mwingine Kitambala, baada ya kufunga lile goli la kwanza jana akashangilia yake ile. Sasa ndio pale Bundi akaanza kulia. Sio sababu ya uwekezaji. Nisikilize vizuri.
Bwana.
Kibaya zaidi. Kibaya zaidi. Huyu bwana mdogo huyu, mtoto wa Temeke, kalelewa Temeke. Pale kwa Azizi Ali pale.
Nani?
Kwa Azizi Ali. Ndipo polelewa bwana mdogo.
Ha?
Kalelewa kwa Azizi Ali. Idi Nado.
Idi Nado.
Matatizo ndio kasababisha. Alipiga msumari guruneti.
Ulienda hivi kama ndege anakupaa hivi.
Guruneti.
Mwisho wa siku mpaka nyavu anakuchanika kule juu kule.
Lakini usisahau hayo yote kasababisha huyu mtu kijana huyu Mzanzibari huyu.
Mzanzibari.
Hey.
Fei.
Super sub, sio Fei, super sub.
Nani? Super, okay.
Super sub.
Mtoto namba kushoto kule.
Super sub.
Alikuwa anachinja ndo shwa.
Saadun.
Watu wanamalizia Saadun.
Saadun. Saadun. Saadun.
Kwani yule ni Mpemba yule?
Ana shida yule kijana.
Kwani yule ni Mpemba?
Ana shida. Ana shida. Unajua huyu Saaduni amesababisha Shomari Kapombe ionekane amezeeka kwenye mpira. Maana alikuwa anachochola kule kwa Shomari Kapombe muda wote. Goli mbili kumbuka zote zimetoka upande wa fullback right kwa Simba. Saaduni akitumia nafasi ya Shomari Kapombe kutokuwepo na kuingia kupiga cross ambazo na kama angekuwa makini alikuwa na goli lake yeye mwenyewe jana. Amesababisha Shomari Kapombe kalala na viatu bwana mdogo Saaduni.
Sasa Simba inaendelea kuvuliwa nguo.
Inazalilika.
Nini cha kufanya sasa?
Inazalilika.
Mpaka sasa Suleiman
Unajua juzi Simba baada ya kuwafunga Mbeya City goli 3-0 Profesa Mandela, mashabiki walifurahi sana. Wakapiga kongole nyingi sana kwa Selemani Abdallah Matola.
Matola.
Kongole nyingi alipewa. Ikifikia tu wakasema kabisa aachiwe timu Matola, aachiwe timu Matola, tunamwamini. Jana wamebadilika bwana.
Jana wamebadilika.
Hawamtaki Matola.
Alafu Simba Hivi mashabiki wa Simba ukiwatazama kwenye akili zao, wewe kidogo umesomea masuala ya udaktari, ukiwapima kwenye ubongo wao hasa hawa ambao wanazungumza na waliyemtuma Bundi kwenda kwa Murtaza Mangungu, na huyu huyu Bundi nasikia pia anaelea mpaka kwenda kwa Suleiman Matola.
hawamtaki tena Matola.
Bundi anaendelea kuzunguka. Bundi ni mnyama mwenye nuksi kwelikweli.
Ana nuksi kwelikweli.
Ana nuksi kwelikweli.
Hafai.
Hawa mashabiki leo wanacheka, kesho wananuna, kesho kutwa wanacheka, kesho kutwa wananuna. Kuna utofauti gani kati ya mashabiki wa Young Africans na wa Simba?
Waswahili wana msemo wao Profesa Mandela. Wanasema adui yako muombe njaa. Hii ishawakuta mpaka Yanga, sio Simba peke yao. Yanga iliwakuta mapito Yanga walipitia Profesa Mandela. Kwani Simba simechukua bingwa wa Tanzania bara mara 4 mfululizo? Umesahau?
Nakumbuka.
Yanga walipitia, lakini utofauti Profesa Mandela baina ya Simba na Yanga ni mmoja. Ndio tofauti mkubwa baina ya mashabiki, wanachama na wapenzi. Hawa Yanga bana, uvumilivu wao huwa hawakubali kuendelea kubaki na kiongozi ambaye wakisema hatumtaki basi hawamtaki kweli. Walishaanza kumfurumisha kiongozi mmoja aitwa marehemu mzee wangu. Mzee wangu mmoja aitwa Imani Mwaugila Madega. Walishaenda kuzunguka nyumba yake miaka fulani. Wakataka kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini baadaye mzee Mwaugila Madega kama jamani timu yenu hapo, yakawaachia timu yao.
Akawaachia.
Yanga wakitaka jambo lao wana msimamo wananchi wale. Wananchi wale. Sasa huu ndio tofauti. Lakini Simba sasa wao kidogo misimamo yao haina makali sana.
Wanakolomea wanapotaka.
Wale wanakuwa kidogo, unajua Simba asili yao ni Waarabu, mamwinyi wale.
Mamwinyi.
Simba Waarabu, mamwinyi wale.
Alafu
asili yao Waarabu, mamwinyi wale.
Wana Simba cha kwanza kabisa viongozi wa Simba hawaheshimu wanachama pamoja na mashabiki wao. Mashabiki na wanachama hawapewi heshima yao na hawasikilizwi.
Sasa profesa,
hawasikilizwi kwa sababu wangekuwa wanasikilizwa kama klabu ya Young Africans mimi nakwambia ukweli, hii klabu ya Simba Ingekuwa ina mabadiliko makubwa sana.
Sasa hawasikilizwi kitu gani?
Mashabiki hawaheshimiwi.
Kitu gani waheshimiwi mashabiki?
Eh?
Nini kwa mfano kipi hawaheshimiwi?
Hawaheshimiwi kwa sababu Tazama, wanabondwa hii mara ya ngapi na Young Africans? Mara ya tano. Sawa? Wanakula kipigo tu. Sasa hakuna mashabiki wa Tanzania bara wanaolalamika kama wa Simba. Alafu katika malalamiko yao yote ambao wanalalamika kuilalamikia viongozi wao, wachezaji, hawajawahi kusikilizwa hata siku hii. Hata siku moja.
Wasikilizwe kitu gani Profesa? Sijakuelewa.
Si mapungufu kama haya ambayo yanatokea.
Walisema kwamba Profesa Mandela, Yanga viongozi wao wanakwenda uwanjani, wanatupa ushirikiano, wanawapa ushirikiano, mbona nyinyi hamji uwanjani?
Hivi, ngoja kwanza, ngoja.
Jana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alikuwa uwanjani.
Alikuwa pale.
Sasa mbona wametaka kumfurumusha? Mbona wametaka kumshambulia?
Bundi yule.
Sasa kwa nini unasema hivyo bwana?
Yule bundi yule. Yule bundi.
Au ndio unachukua ile kauli ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba mzee wetu Crescentius Magori aliposema kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wana afya ya akili.
Wakapimwe afya ya akili.
Wana afya ya akili.
Wana afya ya akili.
Hapana bwana, mimi sidhani.
Amewatukana huyo.
Hajawatukana.
Eh?
Sio tusi ile.
Sasa Abdalla, mpaka hawa mashabiki wanasema bora asilimia, yani afadhali tuko tayari sisi kumshtaki Mangungu na apewe kesi ya uhaini.
Sasa Mangungu kosa lake nini?
mwingine Amesema mwingine kama kuna mtu anauza bomu aniuzie nikajilipua.
Mangungu aingie kiwanjani bwana. Wale wanawaka, ule ni munkari. Ule ni munkari. Unajua bwana, askirimu zile za balkoni zinatunza sana baridi. Na Simba ameshazoea kula nyama. Mnyama anakula damu. Sasa leo hii mnyama anakula chapati. Inakuwaje bwana? Chapati mbili nzito nyingi sana. Profesa, chapati mbili kubwa nyingi. Nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Na Mangungu ana shida bwana. Mimi sioni shida ya Mangungu. Simba wajitathmini wenyewe.